Tumeingiliwa na mfungo tatu, yaani tumeingiliwa na hizi siku 10 tukufu, hizi siku 10 ambazo kwamba zaitwa Ashru Dhulhijja. Hizi siku 10 kuna watu wapenda kufunga. Hizi siku 10 ni sunna kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika hizi siku 10. Ndio baadhi ya wanazuoni wakatuwekea zile baadhi ya adhkari hazikupokewa kwa Mtume, lakini wametuwekea ili kutusaidia, mathalan zile la ilaha illallah adada la ilaha illallah adada qutar almatar, la ilaha illallah adada awraq alshajar, la ilaha illallah adada arramli walhajar, la ilaha illallah wallayli idha asas, la ilaha illallah wasubhi idha tanaffas, la ilaha illallah adada allayali waduhur, la ilaha illallah adada alayami washuhur, la ilaha illallah adada amwaji albuhur, mpaka mwisho wake. Kisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin mattasalat aluyun bin nadhar wa tazakhrafatil arduna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil baiti al atiqi wa qabbala al hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hizi ni dua na dua nyingine zozote, waweza kuleta dua yoyote, wala si makosa. Kuna Mtume alileta. Ndugu zangu, hakuna ubaya. Tumesoma sisi katika hadithi, masahaba walileta dua ndani ya swala, hawakumsikia Mtume. Ubaya ni kuleta dua ukaitakidi ni ya Mtume na si ya Mtume. Na mimi nimekwambia kuanzia kabla, si ya Mtume, ni wanazuoni tu wametuwekea na hakuna makosa. Pengine mtu akasema kwa nini tuzilete katika hizi siku 10? Kosa ni kunena hazifai ila katika siku 10. Lakini mimi sijasema hazifai ila katika siku 10, sijasema hilo. Ukiniambia kwa nini kuhusisha, sijahusisha. Nimesema wamependelea katika hizi siku 10, lakini hawajasema isokuwa siku hizi 10 hufai kuzileta. Leta hata siku kila siku. Lakini kukithirisha katika hizi siku 10, wakapenda wakatuwekea kitu namna hii. Kuna masala yanafungamana na udhiya. Hapa udhiya nataka nizungumze vitu vitatu. Kitu cha kwanza tulielezea kwamba ni sunna, ni uzuri yule atakayekuchinja asikate nyele, asikate kucha mpaka amalize kuchinja. Sasa katika hili kwaibuka suala. Saa ingine mtu yuaishi uzunguni, ataka kuchinja huku Kenya, ataka kuchinja Tanzania, siku za tofautiana. Kwa mfano tuseme leo, kesho ni Idi, tuseme kesho ni Idi. Kwa mfano, napiga ni mfano, mtu yuko Amerika amekutumia unichinjie mbuzi. Kawaida hatufai kuchinja kabla ya kuswali Idi. Ina maana mimi nimeswali Idi, lakini nitakaye kumchinjia yuko Amerika au Canada, wao wataswali Idi saa 9 ya kwetu, ndio wao wataswali Idi. Mimi nikimaliza kuswali Idi sifai kuchinja kwa sababu si wangu, namchinjia mtu. Mimi yeye amenipa mimi mbuzi nimchinjie. Kwanza tumesema kwamba mtu atakaye kuchinja, tukisema atakaye kuchinja ni wewe wataka kuchinja, una mbuzi wako wataka kuchinja, si haimaanishi wewe ndo mchinjaji. Haa. Mathalan mimi sitaki kuchinja, mathalan ndugu yangu ataka kuchinja akanipa mimi nimchinjie, mimi naweza kukata nyele, naweza kukata kucha kwa sababu mimi sichinji, ingawa nina mbuzi nimepewa. Yule ndugu yangu alonipa yeye hatochinja, ameniletea mimi, lakini mimi namchinjia yeye, ni yeye asikate nyele, ni yeye asikate kucha, lakini mimi nitakata nyele, nitakata kucha kwa sababu mimi sichinji, mimi namchinjia mtu. Sasa ninayemchinjia yuko Amerika, Idi ni siku moja, ni kesho Jumanne, lakini mimi nikiswali Idi yeye bado hajaswali Idi, sifai kumchinja ule mbuzi kwa sababu mimi sijichinji mimi, namchinjia yeye mpaka nihakikishe yeye amemaliza kuswali Idi. Hilo ni la kwanza. La pili, mwezi umetofautiana. Kuna watu wameanza leo, ina maana Idi yao itakuwa ni mapema Jumatano. Kuna watu tutaanza kesho, Idi yetu itakuwa Alhamisi. Mtu amekuwakilisha umchinjie, Idi yake ni lini? Ni Alhamisi, chinja Alhamisi. Idi yake ni Jumatano, chinja Jumatano.
Sababu huchinji ni wako. Mimi nitakuwa niko kwenye Arafa, siku ya Arafa, siku hiyo mwezi 9, haina tatizo. Wewe wachinja kwa sababu yake yeye, huchinji kwa sababu yako wewe. Wewe wachinja kwa sababu yake yeye, haina neno. Wewe chinja, na hata kama wewe umefunga, so mimi namchinjia yeye, mimi namchinjia yeye. Na ni lazima tuhakikishe ule umchinjiao, je, ashaswali Idi? Kadhalika tuelewe huku kuchinja yaanza baada ya kuswali Idi, yamalizika ile siku ya kwanza ya Idi, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13 magharibi ndo haifai tena kuchinja. Anayechinja siku ya kwanza ni sawa, anayechinja siku ya pili ni sawa, anayechinja siku ya tatu ni sawa, anayechinja siku ya nne ni sawa. Siku zote zile nne ni sawa sawa. Hakuna anayepata thawabu zaidi ni yule achinjao baada ya swala Idi. Ukichelewa ukichinja magharibi, yaanza tu wakati wake ni baada ya kuswali Idi na yamalizika mwezi 13 kwa kuingia magharibi, ndio hufai tena kuchinja udhiya. Hii hapa paeleweke sana. Udhiya ni siku nne tuna haki ya kuchinja. Mwisho ni magharibi ya ile siku ya 13. Kwa hiyo ile tarehe 10 tukimaliza kuswali Idi twafaa kuchinja, na 11 twafaa kuchinja, na 12 twafaa kuchinja, na 13 twafaa kuchinja. Ni sawa sawa. Kadhalika wanazuoni wametuambia si uzuri idikharu lahm, kuweka nyama nyingi ukaweka stoki ya mwezi si uzuri, lakini si haramu. Lakini kuna nukta very important nataka ni itanabahishe nayo ni hini: wachinjaji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia hivi, na hii nukta napenda iwekewe kipande chake, kama kuna watu wataweza kuisambaza waisambaze. Wenye kuchinja mbuzi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea maneno kama haya: inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika kila mtu wema, kufanyia wema kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qatla, mukimuua mtu astahiki kuuawa, muweni kwa njia nzuri, musimtese, musimchome kwa misumari ya mshakiki, la musimchome kwa moto. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mukichinja wale wanyama mtakao kuwachinja musiwanyanyase, wapeni chakula vizuri, waekeni mahala pazuri, na mkiwachinja wachinjeni vizuri. Usimchinje mbuzi mbele ya mwenzake, haifai. Usimchinje mbuzi mbele ya mwenzake, haifai. Waeke kila mmoja kwa uzuri, yatakiwa kuwe kuna mahala pa kuchinjwa, wale wengine hawaoni. Achinjwaye aondoshwe, yule akija asione kwamba hapa mimi naenda kuchinjwa. Wajua, waelewa, hawawezi kusema, ni makosa. Mpaka Mtume swalla sallam akatuambiaje? Faliyuhidda ahadukum shafaratahu, na atie makali vizuri mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na akistareheshe kile anachokichinja. Ukichinje mpaka chenyewe kione raha, kiwe kimeridhia, sio pije mbati sijui nini enda kumchinja, la, kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa njia ya ubinadamu. Tukadirie lao wewe ule mbuzi ungetaka uchinjwe njia gani? Ungetaka ufanywe vipi? Ungependa wewe wataka kuchinjwa, waona wenzako wanavyofanyiwa, ungefurahi namna hiyo? La, ungefurahi. Kwa hiyo na sisi wale hayawani tusiwaonyeshe unyanyapaa, tusiwadhalilishe, tusiwanyanyase, twakosea sana. Kadhalika wenye kupewa nyama za kugawanya, tusiwadhalilishe wenye kuja kuchukua nyama, tusiwadhalilishe. Ukaweka watu foleni, mwambie mtu we njoo saa fulani, we njoo saa fulani, we njoo saa fulani, we njoo wakati fulani, na ikiwezekana wapelekeeni majumbani mwao. Usimpe mtu sadaka na kumnyanyasa na kumnyanyasa juu yake. Ukaweka watu foleni mpaka saa 6 mtu ndo aipatapo nyama, haifai, si uzuri. Tuangalie na sisi tu. Leo tumepewa jukumu hili la kugawanya, kuna na kesho kiyama. Kila tukimsahilishia ule muhitaji, na sisi twasahilishiwa yale mahitaji yetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Tusiwekee watu uchafu. Kuna watu wakisha kuchinja, tupa matumbo hapa, tupa uchafu hapa, tupa ngozi hapa, tupa kichwa hapa. Si uzuri. Usimuudhi mwenzako, usimnyanyase mwenzako, usimbane mwenzako, usimtilie harufu mwenzako. Kwa hiyo na yafaa kuchinja sehemu yoyote. We uko Ulaya waweza kuchinjiwa Kenya, we uko Kenya waweza kuchinjiwa Ulaya. Mbuzi mmoja kwa mtu mmoja, kondoo mmoja kwa mtu mmoja, ng'ombe mnaweza kushea watu 7, ngamia mnaweza kushea watu 7, lakini mbuzi mmoja huwezi kushea hata we na mtoto mdogo au watoto wawili. Hata mtoto mdogo hata kumfanyia udhiya ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Mko nyumbani, mko watu 7, mnaweza kununua ng'ombe wenu mkashea kwa nyote. Na si lazima yule anayeakilishwa atie nia, madamu mwenye kumwakilisha shatia nia. Aweza tu akichinja akasema mimi nachinja hii kwa nia alotilia mwenyewe nia. Na ni uzuri kufikisha kwa wanaostahiki kufikishiwa kitindo kama kile. Na wanaostahiki ni mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe, jamus, nyati. Lakini huku kwetu nani hata kama alikuwa waruhusiwa na gemu, ungekwenda mtu kushika nyati umtinde, subutu. Lakini aruhusiwa pia, kwa sababu kuna sehemu wanalelewa kama Masri, anaruhusiwa bakaratun wahshia. Kwa hiyo wale watakao, narudia tena, kuchinja huchinjiwa, yani kuna mwenye kuchinja na mwenye kuwakilishwa. Ukiakilishwa kuchinja, usichinje mpaka uhakikishe siku ya mwenye kuchinja na saa yake tayari ashaswali, kushaswaliwa kule kwao. Manake Mtume swalla sallam atuambiaje? Man salla salatana, yoyote atakaye kuhudhuria swala na sisi kisha akachinja, fadhalika udhiya, hono ndio udhiya. Lakini ambaye ataswali alfajiri kisha achinje kabla ya kuswaliwa Idi, fadhalika shatu lahmin, hoyo ni mbuzi wa kula nyama tu, si udhiya. Udhiya ni mpaka kuchinja, ni mpaka kumalize kuswaliwe, yani kumaliza kuswaliwa. Msikiti wowote wamemaliza kuswali, we chinja. Na uzuri ni wewe umemaliza kuswali, wende ukachinja mwenyewe. Waweza kuchinja mwenyewe ni bora, huwezi hudhuria kuchinja. Lakini hala hala, tusiwanyanyase hayawani katika uchinjaji. Tuwaambie wale wachinjaji, bosi, lazima muwe na imani. Na pia masala ya kuelekea kibla ni sunna, si lazima. Hata mbuzi ukamwelekeza upande wowote ukimchinja yastahiki. Kupiga bismillahi ni sunna, si lazima. Mwanamke aweza kuchinja, si makosa mwanamke kuchinja. Mwanamke afaa kuchinja madamu ajua. Manake kuna wanawake wengine kichwa ngumu. Kuna wanaume akiona mbuzi wachinjwa, akiona damu imemwagika aweza akaanguka. Kuna mwanamke jagina, ana ujasiri, aweza yeye mwenyewe kuchinja akatuna. Kwa nini hakatazwi kisheria? Kwa hiyo kule kupiga bismillahi ni sunna, kule mbuzi kumwekeleza kibla ni sunna. Waweza kumchinja hata kama mbuzi hakuwekelea kibla na itaswihi. Muhimu anayechinja awe ni Muislamu, yani ni mtu ambaye kwamba yeye ni wa bismillahi. Hawezi kuwa mtu wa bismillahi ila Muislamu. Haya ni masala nimependa kuyatanabahisha. Kama kuna masala yoyote, kuna suala lolote nataka kuulizwa, bismillah, twafungua nafasi ya kuweza kuuliza. Naam, kuna suala lolote?